Kwangu nina mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni kuendelea kuahidi na kuhakikishia kwamba sisi kama Shamba la Miti West Kilimanjaro tunafahamu Mto Simba pia unapita ndani ya hifadhi yetu. Kwa hiyo tunaendelea na kazi kubwa ya kuendelea kuhifadhi maeneo yote ambayo mto unapita ili mto uendelee kutiririsha maji. Lakini jambo la pili, kabla ya kuja hapa niliwasiliana na mkurugenzi wa Mowat na tumekubaliana kwamba sisi na Mowat tutaendelea kushirikiana panapokuwa pana uhitaji wa miti ambayo inahitaji kupandwa kwenye maeneo mbalimbali ndani ya kata ya Roseline, lakini pia sio kwenye kata tu ya Roseline, amini kwenye kijiji cha Roseline, lakini pia ndani ya wilaya ya Siha. Sisi kama Shamba la Miti tutakuwa tupo tayari kuzalisha miche, lakini pia tutakuwa tupo tayari kuzalisha miche ambayo itahitajika kupandwa kwenye eneo hili la mto pamoja na mfereji huu ambao chanzo chake ni Mto Simba. Lakini mwisho tuendelee kuwasihi wakazi wa kijiji cha Roseline, kama mlivyoambiwa kwamba eneo la Shamba la Miti West Kilimanjaro tuna eneo kubwa sana kwa ajili ya kuweka mizinga, na nimeshashukuru hapa kwa niaba ya mwenyekiti kwamba kuna mizinga baadhi tayari imeshawekwa kwenye hifadhi ya Shamba la Miti West Kilimanjaro. Kwa hiyo nizidi kuwaomba Mowat kwamba endapo atapata mizinga mingine kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, sisi kama Shamba la Miti tupo tayari kutoa eneo kwa ajili ya kuweka hiyo mizinga na tutatoa bure, kwa sababu uzalishaji wetu wa asali huko chini, asilimia 95 ya asali inayozalishwa Tanzania inatumika hapa hapa, na tumeshapata soko kubwa sana nje ya nchi, lakini uzalishaji wetu uko chini. Kwa hiyo niendelee kuwasihi sana, tuendelee kushikamana na tupo pamoja. Asanteni sana.